Kawaida tumezoea jamani, Faiza Ally ni ex ambaye huwa hataki kumove on. Yaani Faiza swala la yeye kumove on yani ni kitu huwa hakiwezekani kabisa, especially ikija kwa Joseph Mbilinyi. Sasa kama tunavyofahamu, ishu nzima inayoendelea ni kwamba Happy Mbilinyi bwana, inasemekana anafosi mambo yake kukaa vizuri pamoja na mume wake. Kwa hiyo watu wengi wanadai kwamba mume sasa hivi anachiti, analala hotelini, anaagiza madada poa wale tunawafahamu vizuri sana, analala nao na kuambia hajali wala nini. Kwa hiyo hicho kitendo kimemuuzi sana na kinamuuma sana dada yetu, tunamzungumzia Happy Mbilinyi. Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Happy Mbilinyi ana force kufanya mambo yaonekane kwamba yako sawa. Yaani anachokifanya ni kumzibia kabisa mipaka Mange Kimambi aonekane kama vitu vyote anavyovizungumza, story zote anazozitengeneza ni za uongo. Lakini ndo hivyo, Mange naye ameshikilia na kutuaminisha na kupigia mstari kabisa na kutuonyesha kwamba nyie shtukeni bwana, mimi hichi ninachowaambia ndicho cha ukweli. Hayo mengine ambayo anayazungumza huyo Happy, hayo ni ya uongo. Mimi kwangu bana, mimi ndo nasema ukweli. Kwa hiyo kama tunavyoona ni ushindani sasa hivi kati ya Mange Kimambi, Happy Mbilinyi, lakini pia na Faiza. Sasa Faiza akatumia huo upenyo kutuaminisha sisi wananzengo kwamba mambo yako vibaya, mambo hayako vizuri kama ambavyo anazungumza huyo Happy Mbilinyi. Akaja akasema, ushauri wa bure kwa wanawake, msitumie nguvu kubwa kutenganisha watu na mapenzi yao au wapenzi wao. Msitumie nguvu kubwa kuolewa na mtu ambaye moyo wako uko kwingine. Usiroge sana kumpumbaza mtu, akishtuka madhara yake ni makubwa kuliko kuwa single. Akavimo jiva kucheka akasema, tumia nguvu kubwa kujiimarisha, kuwa bora zaidi ya jana. Bora uroge upate hela, sio mapenzi. Mapenzi ni kitu halisi, hakina mbambamba kabisa. Baba watu wanaposti na kufuta, maana picha hazina uhusiano. Akakavimo jiva kucheka akasema, alafu nyie washauri kuanzia marafiki, mashemeji, mama wake, mabosi na mawifi, wakati mtu moyo wake unateseka, nyie hamkogo tena mkishatoa ushauri wa hivyo na kudestroy mioyo ya watu. Mambo yakiharibika wala hamuhusiki, hebu muwe mnaacha watu wafate mioyo yao. Akasema, yeye Mungu naomba wasiachane, yani wajikaange mpaka waungue, yani mpaka wakiachana wao wamechakaa mpaka hawatazamani. Akavima jiva kucheka akasema, kweli malipo duniani hamna cha ukifa wala kufuka, yani unalipwa kulingana na matendo. Alhamdulillah, tujitahidi kuwa watu wema jamani, tulipwe wema. Mungu hakopeshi, anakupa muda tu wa kujitafakari na huruma. Akiona uelewe anakupa unachostahili. Akakavima jiva kucheka. Sasa kama mmesikia Faiza alivyozungumza, kwanza kabisa mimi Faiza ananiacha hoi. Kitu cha kwanza Faiza anaomba yani wasipatane huyo Happy pamoja na huyo Mbilinyi, yani wasipatane hata kidogo, ambaye ni baba mtoto wake. Anadai kwamba yani hizo heka heka hapo ndani ya hiyo nyumba ziendelee mpaka wajikaange, yani akimaanisha kama ni kuchomana wachomane, yani kila mtu afanye anachoona anaweza kufanya kwa mwenzie. Hiyo ni moja kazungumza Faiza, wala hata sio mimi amezungumza. Hilo ni ombi la kwanza la Faiza. Ombi la pili la Faiza Ally, Faiza anamuomba Mwenyezi Mungu au alipe waone yote hapa hapa. Akasema kuanzia wale waliokuwa wanamshauri, sasa sijui ni huyo Joseph Mbilinyi ambaye ni ex wake, yani sielewi. Kikubwa mimi nataka niseme tu, katika ex ambaye huwa amekataa kumove on ni Faiza Ally jamani. Yani Faiza amegoma, amegoma. Yani kumove on kwake ni kitu hakiwezekani. Faiza amesema yani nyie, mimi si move on ngo, yani tutabanana hapa hapa. Yani ndio maana halisi ya hicho ambacho amekizungumza Faiza Ally. Hajazungumza kwa maneno ni kweli, lakini ndio maana halisi kwamba bana sisi tutabanana hapa hapa, yani hapa hapa. Kwa hiyo Faiza sijajua ni ana matarajio gani. Anafikiri anaweza akaja kuwa kwenye ndoa tena au akaja kupatana na Happy Mbilinyi au na huyo ex wake ambaye ni mume. Lakini anyway, mimi sijui ni wapi haswa ambako Faiza alikosewa na ex wake. Though waga anasema ex wake hana shida, mwenye shida ni huyo Happy Mbilinyi kwa sababu ndiye alimtengenezea drama za mapenzi yake mpaka mapenzi yake yakawa hayana ladha, Akawa amelose interest na mapenzi yake. Kwa hiyo hapo sasa kwenda direct tunaona kabisa kwamba mtu ambaye alichokonoa akamchokonoa mwenzie, ina maana ni huyo Happy Mbilinyi ndiye ambaye kwa maneno ya Faiza ndo anadai kwamba wao alilogwa sijui alitupiwa sijui nini, yeye mwenyewe ndo anajua, sisi hatutaki kujua wala hatutaki kuingilia. Kwa hiyo Faiza Ally yeye according kwa complaining zake, Faiza Ally ana complain kwamba jamani alilogwa sana, alitupiwa matubili tungili, sijui wanaita tunguli zile. Kwa hiyo vituko vilikuwa ni vingi kwa upande wa Faiza, na ndo maana yeye hanaumia na ndo maana anasherekea. Yani hizo popo mbili hizo zinapopishana, yeye basi anafurahi, anafurahi. Yaani anasherekea. Ingekuta ni kuita na kuambia watu wacheze mdundiko, angecheza. Ni vile tu hapo kuna mhusika ambaye ni baba mtoto wake, naye huwaga anadai anampenda sana baba mtoto wake kwa sababu anaamini baba mtoto wake anampenda sana mwanae. Jamani, sisi tunachokifahamu ni kwamba Happy Mbilinyi pamoja na Sugu mambo yao yako tofauti kabisa, hawako sawa. Lakini tukumbuke Happy aliposti clip za video akionyesha kwamba ameenda ukweni kule, akapeleka mazawadi, akaonyesha kwamba wako sawa kabisa na familia kina Joseph Mbilinyi. Kwa hiyo kile ambacho kimezungumzwa na Mange Kimambi ameongopa, ndicho ambacho yeye amekimaanisha huyo Happy Mbilinyi kwa kueleza kwamba hivyo vinavyozungumzwa huko kutoka kwa Mange ni uongo, lakini ukweli uko hivi na hivi na hivi. Unaona, yeye ndicho ambacho amekizungumza yeye na kuweka wazi. Kwa hiyo yale ambayo yanaendelea, yale ambayo yamezungumzwa na watu wengi ni uongo tu, ila ukweli ni kwamba yeye hapo ameweka wazi kwamba ukweli ndo huo, kwamba yuko sawa. Maana tumeona kawapelekea sijui mizawadi, kawapelekea vitu kibao, lakini ukweli na uhalisia sisi tunaujua, ni hatutaki tu kusema, hatutaki tu kuweka wazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo sisi tukisema leo tuzungumze itakuwa tunaonekana watu wa ajabu. Kwa hiyo hata hatusemi, na sisi tumeamua zetu kukaa kimya, tumeamua kunyamaza kabisa, tuone itakuwaje, nini kitaendelea. Kwa hiyo tumeamua na sisi wanasema wenyewe kuchili, tumeamua kuchili, tunyamaze, alafu tuone je, ni kweli Happy Mbilinyi ndoa yake inahekaheka, yeye ndo anaishikilia kuogopa zile aibu za kunyoshewa vidole. Unajua mimi katika kitu ambacho sikielewagi ni mimi eti niogope aibu ya kunyoshewa kidole. We zubutu. Kuna watu wanakuja wana comment wanasema hapana. Unaona huyo Happy anatakiwa angalie maisha yake, na wengine wengi waka comment kwenye posti ambazo zinazidi kusambaa wakasema, yani ningekuta ni mimi fulani ningeangalia maisha yangu, mimi nisingeangalia maisha ya mwanaume, kwa sababu mwanaume at the end of the day hawezi kukuridhisha, atazidi tu kukuumiza. Kwa hiyo at least mtu uangalie tu maisha yako, uangalie wewe utafanyaje, utaishije. Yani you just unaamua tu just mimi na choose this kind of happiness, inakuwa ni okay with me au kwako wewe, lakini unaachana na zile heka heka zingine. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yameelezwa na ndicho ambacho sasa hivi kinaendelea. Kwa hiyo Faiza Ally amefurahia na kuomba yani wasiachane, yani wasitengane, waendelee kuishi, anawaombea, lakini wavurugane, wachafuane, yani amesema wachomane kabisa, ili mwisho wa siku hakuna hata mmoja ambaye anatamani kumuona mwenzake, na maana huyu anawaombea mabaya jamani. Yani Faiza Ally ni ex ambaye amekataa kumove on na kuamini kwamba mapenzi yaliishaga. Sijui ana shida.